Unaendelea kuingia kwenye makosa, unaendelea kuingia kwenye makosa. Sasa mke na yeye anakuita jina hilo hilo, hafu mbele za watoto, hafu mbele ya mama mkwe. Unajua hata mama yako inaweza kafika hatua akakuita, mwanangu njoo. Kwani huyu vipi tena, mmekosana kitu gani? Hamna mama, kwani kuna shida? Hivi mkeo ndo akukuita jina mbele ya watoto wako na una watoto watatu au wawili, hajui watoto wako? Sasa hapo naanza kukumbuka, ila ni kweli bana, zamani alikuwa ananiita baby, baadaye kabadilika akaniita baba nani, ambaye ni mtoto wako sasa. Lakini naona baada ya kuacha kazi naitwa Fred kabisa. Baada ya kuacha kazi naitwa Fred hivyo hivyo. Sasa wakuwa naitwa Fred maana yake nini? Sawa, kumbe unaanza akili sasa inasoma. Lakini mwisho wa siku inasoma, muda umeshaenda. Na ndiyo maana wakati mwingine tujitahidi sana katika kuishi kwetu, tujifunze sana kuishi ukweli. Ukweli una maana. Na ukiona umeshindwa kuishi ukweli, basi hata maisha yako lazima yawe ya shida. Hakuna utakachogusa kiende. Ukienda kwa mganga wa kienyeji wanakuambia ni dhambi. Jadi kwenda kwa mganga wa kienyeji hapana dhambi. Kwa sababu unaenda kwa amani na wema, kwa kuzingatia mema ya kuishi. Haujaenda kumdhuru mtu. Umeenda kuhangaika upate riziki. Dhambi inatoka wapi? Labda na yeye tuulizane jamani, dhambi inatoka wapi? Wewe una shida, kila wengine wanauza, yani mko maduka hapo, wengine wote wanauza, wewe hauuzi. Wanataka uende wapi? Umeshaenda huko kwenye makanisa yao, kwenye nani zao, umefanya ibada za kutosha mpaka umetoa sadaka ya kujiteketeza. Lakini mambo hayasomi. Unaenda wapi? Lazima urudi nyumbani. Lazima urudi nyumbani waambie, jamani wazee, mimi hapa tunafanyaje? Wazee anatoa maelekezo, okay, nenda sehemu fulani, utasikia kuna mtu anaitwa jina fulani, yule ni mganga, atakumwambia, atakusaidia. Unanirudisha kwa waganga tena? Kwani mganga shida ni nini? Ubaya wa kwenda kwa mganga kuua au kufanya ubaya, kumharibia mwingine, kumharibia kazi, kumharibia maisha, hiyo ndiyo kinyume na mema ya kuishi ambayo tunaita ucha nini?
Uchawi.
Uchawi. Lakini ile fani iliyoko kwa mganga ni taaluma na ipo ili tusaidie sisi. Sasa wengine hasa walio kwenye dini, ukishasema tu neno mganga, na kichwa kinauma, nasema hapana, waganga wote wamelaaniwa na wataenda motoni. Waganga nguvu wanayotumia ni ya nani? Ni ya Mungu. Na ndio maana niliwaambia watu, okay, hata sisi wote hapa tuna nguvu. Katoto kadogo kanapojitokeza unaweza ukakashika, ukakakanyaganyaga, kakafa, ukatupa mtaroni, ukaondoka na watu wasikuone. Kwa nini hatufanyi hivyo? Na wakati nguvu hiyo tunayo, hatufanyi kwa sababu sio roho yetu. Kwa ni sawa na mganga. Mganga nguvu anayo, hata ya kukuua anayo. Kwa hiyo wewe kama ni tabia yako unaenda mganga, mimi naomba fulani na fulani waachane, maana ile kapo mimi inaniudhi sana. Wewe ni mchawi. Yaani sio yeye ndio mchawi, wewe ni mchawi. Na uchawi ni utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Ila ukienda bana mganga yako ka nguvu liko nako, mimi nisaidie bana nipate wateja. Mimi familia yangu bana wanakufa njaa. Sasa si ndo maisha hao? Mnataka tufanyeje? Ndio maisha. Mambo hayaendi. Hata Biblia imesema, ilikuwa ni kitabu cha nini gani? Ezekieli ngapi kile? Alisoma rafiki yetu pale akasema umechoka na umechoshwa na majaribu ya kidunia, mambo hayaendi, na enenda ukawafate wale waijuao faraki, watazamao nyota za mwezi kwa mwezi, wakakusaidie kutatua hayo yanayokusibu. Ni Biblia imeandika. Lakini leo tunashukuru sisi wanajadi kwenda kwa mganga ni ibada kabisa. Yaani hata sio siri, ni ibada. Ili mradi tu ujue unaenda kufanya nini. Kama unaenda kufanya ubaya, hapo ndipo umeenda kinyume na mema ya kuishi. Hakika maisha yako hayatakuwa salama, kwa sababu umetekeleza ubaya. Ila kama umeenda kujisaidia kwa ya kwako, hapana dhambi juu yako. Lakini pia ni ile tu kuwa makini, kwa sababu iko hivi, kutokana kwamba tumetengeneza uhuru na tumefafanua uwiano wa matumizi sahihi ya akili timamu, kuna waganga wengine wako kinyume na mema ya kuishi. Unaweza ukashangaa ukaenda akakwambia hii nenda kwenye duka la jirani yako, zika hii hirizi. Kwa hiyo wateja wake wote wanakuja kwako. Hiyo usishiriki nayo, hiyo ni kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo unapoenda uwe makini na unachokifuatilia. Unaweza ukajikuta unaenda mganga anakuambia sasa nenda ukachukue sanda ya mtu aliyefariki. Ukishachukua ile sanda, nenda utafute mtoto mdogo Mviringishe mpaka afe, afu kamzike. Yani hapo maisha wewe umemaliza. Hiyo ni kinyume na mema ya kuishi. Lakini anaweza akwambia kaleta kitambaa cha sanda, ni sawa. Si kitambaa tu cha sanda. Ni sanda ni nini? Atakwambia chifu hapo. Anakwambia nenda kachukua kitambaa cha sanda, unaleta. Ukishakichukua tutakuosha ukiwa umekivaa, maana mara nyingi sanda ni nyeupe. Hivi kuna sanda nyeusi?
Hamna.
Nyeupe, sanda ni nyeupe. Kwa hiyo watakuosha na ile sanda, ukimaliza ile sanda chukua nenda katupe njia panda. Naongea kabisa mikosi yangu na laana zangu naziacha hapa. Ni sawa? Si unaondoa ile mikosi. Lakini inaweza kafika hatua, sasa mbona huyu mganga ameniambia nenda uchinje kuku. Sasa nikichinja kuku si ni kiumbe? Ndio maana wakati mwingine niliwafafanulia nikawaeleza katika hatua za uchinjaji kuna uchinjaji unaoruhusika. Na ndio maana ukifuatia hata hao waliokuwa kwenye maandiko ya Biblia ndio walikuwa wanatufundisha vibaya kabisa. Wao walitaka tuchinje watoto. Kwani Ibrahimu alitaka kumchinja nani? Sasa kumchinja mwanawe. Sasa hiyo sisi kwetu ni kinyume na mema ya kuishi. Jadi haifundishi kuchinja mtu. Ndio maana jadi inaruhusu kula chochote utakachokiona kinafaa katika macho yako, ili mradi siwe nyama ya mtu.
Mm.
Nguruwe kama ukipata kula, ukifanikiwa kupata chura, ukimtafuna kabisa unaona wenzako wanatafuna, tafuna. Ukiamua kukuta kuna panya sehemu anakula, kula kabisa, wala hamna shida kwenye jadi. Ukiona nyoka labda anapita pita, labda unajua kumkaanga vizuri, chukua kula, ili mradi tu usile nyama ya mtu. Jadi inaruhusu hivyo. Na vile ambavyo ni sumu. Katika hii wanaita mythology, yani mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi, nilipata kusikia story moja ambayo haiko kwenye dini ya Kikristo wala haiko kwenye dini ya Kiislamu, bali iko kwenye dini ya Kiyahudi. Ilikuwa ikielezea jinsi ambavyo wale waliosema walikula tunda la mti wa katikati wakapata madhara, wakasema nani, Adam na Eva, ambao ndiye Hawa, wakasema kwamba walikula mti unaitwa Kostali Mbekembeke.
Hawa.
Ambao mti ulikuwa ni mti wa madawa ya kulevya, ambao huo mti wanasema waliutafuna kule Uarabuni kule. Sasa yule mama wakati anautafuna alikuwa ni mjamzito na alikuwa na ujauzito wa watoto wa kwanza. Yaani hawajawahi kuwepo mtu mwingine ila wawili tu. Halafu Mungu kashawatia majaribuni. Halafu wakapata mama sasa katika, unajua ndio maana hata hiyo dini yao yenyewe inasema wakina mama ni wana nini, wa roho, eh? Wanapenda kula kula. Kwa mama alivyoona kale katunda akatafuna akala, kumbe kale katunda kanaitwa nini? Nimesema kanaitwaje? Kostali?
Sasa mbeke mbeke.
Kostali mbekembeke. Kumbe hao katunda bana kalikuwa ni kama dawa ya kulevya. Basi mama katafuna, baba anashangaa mama yuko hivi tu. Anataka kuzima. Ha? Baba kashangaa ni kitu gani? Sasa kwa mujibu wa maelezo yao, kwa sababu nao wanasema hao ndio watu wa kwanza, yule mama aliangalia sasa juu. Maana unajua taarifa za kuishi dini haijatufundisha kabisa. Dini inatufundisha vingine vingine kabisa. Wale watu wa kwanza taarifa walikuwa wanatoa wapi? Wale wawili walioishi na waliishi miaka ya kutosha, walikuwa wanapata kutoka kwenye ajizi ya Mungu. Kwa hiyo kukiwa kuna jambo na changamoto yoyote, walikuwa wanaangalia, wanaomba Mungu. Mungu, mke wangu naona hii hali mimi sijawahi kuiona. Mtu anafanya hivi. Hii hali sijawahi kuiona. Kwa hiyo ajizi ya Mungu ilikuwa inampatia taarifa kwa njia ya sauti ya kiutu. Anasema mkeo ametafuna mti wa kostali mbekembeke na huo mti ni mti wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo Mungu nifanyeje? Anatoa maelekezo. Sasa ndipo akatoa maelekezo kwamba sasa huyo inabidi kwa kuwa yu mjamzito akamue maziwa yake, akishakamua maziwa yake ampatie anywe, atakuwa ameondokewa na ile sumu na asirudie kutumia huo mti. Basi kwa mujibu wa dini ile na kitabu kile, akamkamulia yale maziwa. Alivyomkamulia yale maziwa, yule mama akanywa. Kumbuka hajazaa. Alivyokunywa ile sumu ikakata. Ilipokata wakasema ndiyo mwanzo mtu akinywa sumu au anakunywa maziwa. Unajua msipokuwa makini utadanganywa mengi. Ndio mwanzo wa kunywa nini? Maziwa.
Maziwa ya sumu.
Yaani ukinywa sumu unapiga maziwa. Yaani ilianzia kwa mtu wa kwanza. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli wa dhati. Kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa tukizungumza haya, wengine wanaweza kahisi ni mambo yasiyo na uhalisia katika kuishi. Lakini mkifuatilia kile mnachokiamini mtagundua kina changamoto nyingi sana na kina mapungufu mengi. Mfano, Tunapokuja kuzungumzia juu ya habari ya imani, unaweza ukaona kama tunadhihaki imani, lakini hata wewe mwenyewe ukifuatilia unagundua wazi, hapana, kuna kitu hakiko sawa. Hivi iweje Mungu aumbe mtu wa kwanza na mke wake, hao hao ndo waanze kutenda dhambi? Kwa hiyo Mungu alikosea? Haikuwa hivyo. Dhambi imekuja juzi tu. Zamani walikuwa wanaishi vizuri kabisa na hawakupata majaribu hivyo. Halafu Mungu alete dini, halafu aweke majaribuni viumbe wake. Unajua sio hivyo?
Mm.
Yaani mtu anakuambia sala ya Mungu, anaita ni sala ya Bwana. Eti Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu au mkate wetu wa kila siku. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Hivi ndugu zangu, hamwezi kuona kama hiyo sala na makosa? Yaani Mungu akutie majaribuni wewe, shetani akutie majaribuni, unaponea wapi? Wote ni madume. Unaponea sehemu gani? Hebu tueleweshane. Yaani shetani akutie majaribuni na Mungu kule kumba na kunyemelea akutie majaribuni, na unamuomba, naomba usinitie majaribuni. Ndugu zangu, hivi hamwezi kufikiria mkaona kwamba kuna uhitaji wa kuanza upya?
Na wanakiri kabisa kwamba Mungu anawajaribu, kwamba Mungu huwa anawajaribu.
Mungu kwamba ukikosa hela au maisha yakiwa magumu ni majaribu tu ya Mungu.
Tulikuwa tunajaribiwa.
Vumilia, shukuru kwa kila jambo, sio kwenye jadi. Jadi hatuna tabia ya kushukuru kwa kila jambo. Jambo kama liendi sawa, sisi tunafuatilia.
Tunatafuta,
Tunaenda kwa wazee, tunaambia jamani, hapa tunaona hapa somi.
tunafanya ushirikina.
Tunashiriki kwa kina ili tujue, tunashiriki kwa kina tujue shida ni nini. Sisi hatuna tabia ya kushukuru kwa kila jambo. Sasa wewe piga hesabu kwa sifa za Mungu na nguvu alizonazo mlizotangaziwa kwenye kitabu. Kumbe anakunyemelea kutia majaribuni. Halafu shetani naye ndo anakutia majaribuni kabisa. Hivi unaponea wapi kiumbe wewe? Ndio maana kwenye sala ya Bwana wanasema usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Kumbe naye ana tabia hiyo ya kutia watu majaribuni. Sasa kama hiyo tabia nayo, tutaenda mbinguni tumechoka. Yaani Mungu anakutia majaribuni unakosa kwanza hela, wanasema ni mitihani ya Mungu hiyo. Mungu anaga mitihani kwa kiumbe. Hizo lugha zingine ni za dini tu. Yaani Mungu hana mitihani kwa kiumbe. Ukiona maisha hayasomi, unaweza ukawa umerogwa. Kuna watu wameshaishi kinyume na mema ya kuishi, wamefuta uwiano wako kwa kutumia nguvu za asili kwa sababu wewe uliziacha. Japo wengine wanaenda kwa wachungaji, wanawaombea, wanawaombea, akiwaombea anapata wateja siku mbili wanafutika. Ile ni neema. Inabidi upate baraka, ubarikiwe, si uneemeshwe. Neema ni kwa kila kiumbe. Neema haijalishi hicho kiumbe kinamjua Mungu au hakimjui Mungu. Ila baraka ni kwa yule tu ambaye anamjua Mungu. Huwezi kupata baraka na wakati hamjui Mungu, ila unaweza ukaneemeshwa. Na ndio maana majambazi huwa wanaomba na wao Mungu, wananeemeshwa, wanazipata neema. Ile neema ni kwa muda tu, haiwezi kudumu kwa sababu sio baraka. Lakini mwanajadi unapoomba ukajibiwa, hiyo ni baraka, umebarikiwa tayari. Mungu, tunaomba utusaidie hiki na hiki na hiki, au naomba mimi fulani bini fulani nimehangaika vya kutosha juu ya jambo moja mbili tatu. Kwa sababu mambo mengine pia ambayo inabidi myajue, mjifunze sala za kijadi, zina maana kubwa sana. Nitasikitika sana na kushangaa kama kuna mwanajadi bado anaota anaanguka shimoni. Hizo ndoto ni ndoto zinazotokana na viumbe kutoka sayari zingine ambao wanaita majini, ukoo wa amizi, wanaita jinamizi. Maana ukisema jinamizi huwa hamjui kama wanasema jini amizi. Yaani ni majini wanaotoka ukoo wa amizi. Ndio wanaotengeneza hizo hatua. Mtu unaota unadumbukia kwenye kisima, halafu kirefu sana unaenda tu haufiki haufiki. Hii unashtuka kitandani, kumbe nimelala. Hey, bora nilivyokuwa nimelala, Mungu wangu. Nifikiri naangukia mle. Unaanza kupumua, unapumua, unapumua, unasema I say, unaenda kukojoa kabisa. Usiku unarudi, unaenda kwa usingizi. Alafu kisharudi unalala tena. Ay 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 ay, penyewe sasa ndio unaona kimbizwa na joka si dogo. Joka linakukimbiza mwanangu, linakunyemelea. Unashangaa unalia. Watu wanashangaa chumba cha pili. Hey! Kumbe tayari joka. Kumbe naota. Unaanza kujifanya.
Kumbe ulikuwa umelala tayari umeota yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Yaani kumbe tayari ni kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo kama kuna mwanajadi bado na hizo ndoto, mapema aseme, tumueleweshe ibada za kufanya kuondoa hao viumbe watenda mabaya, kwa sababu moja kati ya sala zetu tumekuwa tukielezea kwamba ubaya katika dunia, wema si wote, wapo wabaya na walioasi, inabidi tujitenge nao au tutengwe nao, kwa sababu kuna wengine kwa uwezo wetu kawaida hatuwezi kuwaondoa, ila tunategemea ndugu zetu walioacha mwili, waliotangulia kuishi kabla yetu, yani mizimu, watusaidie kuondoa hao viumbe watenda mabaya. Kwa namna ilivyo na utaratibu wa kawaida toka mwanzo wa kuishi, basi uhusiano na mahusiano ya viumbe wasio watu na sisi viumbe watu, yale yanayohusika katika kusaidia yakatusaidie ili tuweze kuepukana na viumbe watenda mabaya ambao ndio tunaita nini? Rohani. Tulielezea juu ya habari ya marohani, tukaelezea juu ya habari ya ngorobero na ngurubi. Si mnakumbuka? Kwa hiyo katika hatua ya namna hiyo, tutakapokuwa tumefanikiwa kuingia katika uwiano ambao utatusaidia kuondoa viumbe watenda mabaya katika kuishi kwetu, hizo ndoto hutazipata tena na baraka itakuwa iko mkononi mwako. Kilichobaki ni jinsi ya wewe kuitumia. Kuna wengine inasikitisha sana, waliambiwa wao wanamuomba Mungu. Mungu alishatoa. Mungu kwa nafasi iliyopo kwa wakati huu ni kumshukuru tu, sio kumuomba. Unaomba Mungu kwa yale ambayo tayari alishaweka kwa yale ya kwake ili akakusaidie. Na ndio maana tunapomuomba Mungu hatumuombi direct. Ndio maana tulielekezwa hasa wale sisi wanajadi tunamuomba Mungu kupitia ndugu zetu walioacha mwili, wanaoishi kiroho, yani mizimu. Lakini wale ambao hawako katika imani ya jadi wanamuomba Mungu kupitia mitume wao. Waislamu wakiwa wanamuomba Mungu kupitia Mtume Muhammad, lakini Wakristo wakiwa wanamuomba Mungu kupitia nani? Yesu Kristo. Lakini hata Budha wakimuomba Mungu kupitia mifumo walioitengeneza wao kuweza kumfikia Mungu. Lakini mwisho wa siku, uhalisia wa kawaida na uhalisia toka mwanzo wa kuishi, Mungu huwa hatoi, alishatoa. Kilichobaki ni kuaccess, kukiishi kile alichokwisha kutoa, na kile alichokitoa kiko mikononi mwa wale ambao tayari alishafanya uwepo wao. Kwa hiyo katika maombi yako usihangaike kumuomba Mungu, jifungie ndani. Hauna hela na umetafuta hela imekosekana na maji hauna, unajifaa mimi ni mlokole sana. Ujifungie useme Mungu, Mungu kweli, Mungu hata uoni, Mungu huruma huna, mimi leo nakufa njaa na mwanangu, Mungu hebu fanya utaratibu, Mungu tenda muujiza. Mungu utaona hakujibu kwa sababu sio kawaida yake, sio haombwi. Mungu alishatoa, ila kilichopo wewe toka nje uende kaombe rafiki zako na majirani zako, ndugu zangu, mimi leo nakufa njaa, mwanangu huyo ananyonya ndo hata maziwa hayatoki. Utashangaa wengine wanakupa ka shilingi 200, wengine ka shilingi 50. Unaenda unatengeneza sasa ka ugali, unamshukuru Mungu. Ninakushukuru wewe Mungu mkuu wa uliyetukuka kwa ajili ya riziki hii nimepewa na waja wako, naomba yale ya kwako yanayotoa yakawabariki pale walipotoa, basi wakapate tena. Umewabariki tayari wao. Kwa hiyo baraka wameshaipokea kwa sababu iko ndani yetu. Kwa hiyo wameshaipokea baraka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kutokana na kuishi uongo, wengine tunaogopa hata kuwapatia vilema au wenye shida kuwasaidia. Yaani unakuta anaomba, kumbe wengine anaomba, kumbe ametumwa. Kwamba pesa ukishapewa kaifanyie jambo fulani. Kwa anakuwa anaomba kinyume na mema ya kuishi. Na ndio maana unaweza kukuta kuna wengine tunaishi, wengine wakiishi kwa adhabu. Unakuta mtu ana kidonda mpaka wewe mwenyewe ukimwangalia, da, unasema huyu jamaa acha nimpe tu. Yaani kwa kidonda tu, kumbe hicho kidonda chenyewe adhabu. Kazi yake ndio anakusanya vihela kwa watu, anaenda kutengenezea mambo yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Sio ushirikina. Ushirikina ni kitu kizuri. Ila sasa anaenda kutengenezea kinyume na mema ya kuishi. Ametumwa bana, wewe ukipata hela 1 2 3 leta huku, wale wote waliokupatia zile riziki zao tunazivuta, tunazichukua. Kwa nini mhangaika na riziki yangu na wakati ziko riziki nyingi tu kwa kila kiumbe? Mnahangaika na riziki yangu ya nini? Kwa ndio maana unakuta kwamba watu wameanza kupoteza hata ule uhalisia wa utu kawaida kuweza kusaidia viumbe wenzao. Kwa sababu namsaidia, kumbe yeye hakuwazii mema. Wewe umemwonea huruma hicho kidonda, kumbe yeye hayuko huko. Yeye anataka umpe achukue riziki zako. Ninawapenda sana Zanzibar. Kila siku mimi nawatolea mfano wa Zanzibar jamani. Mnaonaje siku moja tutengeneze katua kwa kwenda Zanzibar jamani? Tukayashuhudia haya ninayowaambia. Zanzibar mnajua ni Tanzania.
Na ninachojua kama mfalme alivyozungumza kwamba Kuna wengine ni walemavu lakini si walemavu kwa maana ya wanahitaji wapate kwa ajili ya kusaidia kwa ya riziki, ni kwa ajili ya mambo mengine.
Yeah. Wali riziki no.
Automatically moyo wa kutoa, mfano kama mwanajadi uliye kabisa kwenye jadi vizuri ya Mungu yako pamoja na wewe. Yaani kuna mlemavu unaweza kukuta hata amekuja yukoje, hata kama unayo, roho ikagoma kumpatia.
Yeah. Ikigoma usimpe.
Automatically yani unasema ah.
Kweli. Yaani kitu
Lakini kuna ile sasa inakuja automatically unajisikia kabisa una furaha yani ya hali ya juu, unampatia.
Lazima nitoe. Yeah.
Kwa hivyo vitu vipo.
Yeah.
Yaani kuna wakati mtu anaweza kujizungusha na kuja pale roho ikagoma kabisa kufanyaje, na unacho mfukoni, usijilazimishe kumpatia.
Kumpa.
Kweli.
Na pia
Ilikuwa juzi niko na huyu hapa, sio mbali.
Naam. Ndio. Naam.
Huyu nilienda kumtembelea nyumbani kwake.
Mm.
Wakati tunatoka, kuna jamaa yake alimleta, akamlalamikia shida, bwana, naomba nisaidie sijala hapa.
Mm.
Ukimwangalia ni kijana mwenye nguvu kabisa, ana rasta, unajua huyu ni mtu smart.
Mm. Mm.
Mimi sikutegemea anamuomba hiyo hela bwana, kwa sababu alimuita, mimi nikawa nimewaacha waongee.
Mm.
Sasa sijui alikutana na viumbe gani, akamwambia bwana, hebu atakutoa hela, mkono wenyewe ukamwambia acha kabisa.
Yeah. Umeona eh?
Akakutana na hali ambayo tayari tafasiri moja kwa moja kwamba amezuiliwa kutoa.
Kutoa ya ndio.
Yes.
Wakati tuna alichotaka kumsaidia akamwambia sasa wewe nenda kale sehemu, mimi nitaenda kulipa.
Mm.
Akamuelekeza ile sehemu. Alipomuelekeza ile sehemu akamwambia ah, kumbe sehemu yenyewe ni kote kule. Kama niko bwana, sasa
So
Siendi, unaona?
niende mpaka nirudi, si chakula kimeshaisha.
Hakuwa muhitaji huyo.
Unaona?
Huyu naye akanipointi moja kwa moja. Akasema bwana, una 2000 hapo tumpatie?
mm.
Hela ninayo. Tena 2000 ya uhitaji ninayo na zaidi ya hiyo.
Ndio.
Jibu lililokuja mpaka nibaki namuuliza, mbona nimetoa jibu ambalo sikulifikiria?
Mm.
Na mimi sio kawaida yangu, nikamwambia sina. Sasa
Hiyo ndo nguvu tunasema.
anakuja kunisimulia, bwana, mimi nimekumbana na kitu ambacho sikielewi.
Ndio nguvu.
Yaani nimepata taarifa moja kwa moja usitoe hela.
Sasa.
Sasa shangaa nakwambia wewe kabisa, unaniambia sina. Nikamwambia mimi nimwambia sina, afu sijui kwa nini nimesema. Nikamwambia hiyo hela nikuelekeze kwamba hii hapa ninayo. Nikamuonesha hela 2000 hii hapa, lakini kwa nini nimesema sina sijui.
Yes.
Sasa hiyo ndio maana huwa tunasema kwamba unajua kwenye jadi kuna watu tuna enjoy.
Sana. Sana.
Wengine tunasindikizana.
Sana kabisa.
Kuna watu tuna enjoy bana.
Sana. Mm.
Unajua ni kitu cha ajabu sana. Unarogwa yani, alafu wewe ni mwanajadi. Unajua mwanajadi inabidi uchawi ukuogope.
Yeah.
Kabisa.
Mm.
Uchawi ukuogope.
Kuogopa.
Yaani nikiwaambia vitu vya ajabu mnaweza mkasha. Yaani mimi katika maisha yangu sasa hivi silazimishi jambo.
Mm.
Likikataa naliacha. Na siku ya kutaka kwenda inaenda lenyewe.
Yes.
Kwa nini nasema hivi? Unajua kwa mfano kama kipindi tukiwa vijana, ulikuwa unaweza ukaona msichana ukasema da, huyu msichana mimi namuoa, yani nataka kuoa. Yaani kuna wale hasa kipindi bado kwenye maisha ya Kikristo, yani namuomba Mungu mpaka unamlalamikia Mungu, mbona kama
Sielewi.
mbona akubali, unajua? Lakini kwenye jadi nguvu nilionayo sasa hivi, nina uwezo wa kumtafuta yeyote na nikampata, ila silazimishagi. Kwa nini silazimishi? Nikiona nimekataliwa, acha kabisa, huyo hana maana.
Mm.
Ukilazimisha madhara yake hutaacha kuyaona, utayaona. Kwa hiyo natoa vigezo kabisa. Hapa nataka nimpigie simu. Kama akipokea basi itakuwa ni mali yangu. Kama hatapokea sitamtafuta tena, na akinitafuta nitamuuliza swali hili. Akilijibu maana yake amekubali, kama hatalijibu maana yake hanihusu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.